Bana, mimi nishafanya mbanga kibao, unajua kumuelewesha hiki ambacho ninamwambia kila siku na nilichokwambia. Nishafanya mbanga kibao za kumuonyesha kwamba mimi nahisia na yeye, lakini hataki kuelewa. Sasa unadhani wewe mtu anafanyaje? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sipo kwa ajili ya drama, nipo kwa ajili ya mapenzi.
Ndoa huru, lakini mioyo imefungwa na maumivu. Tuliahidiana mbele ya Mungu, tukasema milele hatutachana. Leo machozi ndiyo yamekuwa lugha, na kila usiku moyo wangu unalia. Umebeba tabasamu mbele ya watu,
Candy. Candy. Candy.
Karibu. Unaonekana una furaha mwenyewe.
Nataka nikupe nyepesi nyepesi. Sio nianzie wapi? Jana bwana. Si nikalala chumba kimoja na Brian.
Eh?
Yeah.
Alafu
Cha ajabu tukufanya chochote.
kweli Lisa?
Yeah, cause nilikuwa nimeelewa sana. So alinichukua akanibeba akanipeleka hadi kitandani. Lakini sikufanya chochote.
Oh. Sikiza nikwambie kitu Lisa. Brian hakupendi.
Unasemaje? Unasemaje?
Nakwambia kwamba Brian hakupendi. Ni jana ulivyotoka hapa nilimpigia simu kumuuliza kwamba unaendeleaje. Alichonijibu aibu naona mimi. Yaani ameniambia kabisa, naomba mwambie huyo Lisa mimi na yeye ndoa hamna kabisa. Yaani asije akawaza wala kufikiria kwamba mimi niko naye. Niko naye kwa sababu ya mtoto tu na kwa sababu ndoa yetu ni ya Kikristo, lakini simpendi hata kumuona.
Kendi, hivi ni kweli Brian alisema hivyo?
Sasa Lisa, kwa nini uniamini? Mimi naweza nikakuongopea wewe?
Ina maana Brian amefikia huko.
Brian hakupendi.
umebeba tabasamu mbele ya watu, lakini ndani umejaa majeraha. Mapenzi yetu yamekuwa kivuli kinachotembea bila mwanga.
Pole. Pole mpenzi wangu. Eh? Nyamaza.
Lakini Kendi, haiwezekani.
Lisa, ina maana mimi uniamini? Eh? Unahisi mimi naweza nikakuongopea wewe? Brian hakupendi Lisa. Hakupendi kabisa. Na ndio maana mimi nataka uwe na Benly ili aweze kukupa furaha. Sawa mpenzi?
Umebeba tabasamu mbele ya watu, lakini ndani umejaa majeraha.
Mimi hapa nilipofikia hili jambo tena sitaki. Kwa sababu nishamwambia mimi nahisia na yeye na sihitaji hizi drama zinazoendelea. Na yeye hataki kunielewa. Kwa hiyo huu mchongo bora ni uache tu.
Mbona unakata tamaa mapema sana? Na isitoshe mtu mwenyewe ni anapitia stress sana katika mahusiano yake. Sio jambo la kukata tamaa mapema.
Bana, mimi nishafanya mbanga kibao, unajua kumuelewesha hiki ambacho ninamwambia kila siku na nilichokwambia. Nishafanya mbanga kibao za kumuonyesha kwamba mimi nahisia na yeye, lakini hataki kuelewa. Sasa unadhani wewe mtu anafanyaje? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sipo kwa ajili ya drama, nipo kwa ajili ya mapenzi. Na kama hawezi basi bora mimi niendelee na issue zangu zingine.
Omba na kuomba sana, mvumilie kwa hili, ukifanikisha nitakupata zawadi.
Wewe zawadi gani utanipa?
Mbona zawadi zipo nyingi tu.
Kivuli kinachotembea bila mwanga, tulipotezana bila kutambua, hasira zikazidi upendo, tuliumizana tukinani tunashinda, mwisho tukabaki wote tunaumia. Na huru, lakini moyo wangu si huru, na kutafuta hata nikisema nimekusahau. Ndoa huru, lakini machozi hayana mwisho. Tunaishi pamoja, lakini kila mmoja peke yake.
Vipi? Eh? Mbona unalia? Una shida gani?
Kwa hiyo unajifanya hujui, si ndio? Umekaa kabisa hapo unajifanya hujui kinachoendelea.
Unanichanganya. Alafu mbona tulishinda vizuri eh? Mbona asubuhi tumekaa vizuri, wewe umerudi sasa hivi unalia. Nimefanya nini?
Nisikilize kwa makini. Ili kuanzia leo sihitaji mimi kuzungumza na wewe, na wala wewe usiongee na mimi chochote kile. Unajifanya malaika, si ndio? Hivi ulishawahi kuona makaa ya moto ukiyakanyaga maumivu yake? Ushawahi kusikia maumivu? Haujui ni jinsi gani ninavyojisikia. Haujui Brian.
Lisa, eh? Unanichanganya eh? Okay, hebu nenda kwenye pointi. Ni kitu gani ambacho mimi Brian nimekutendea kinakufanya uwe hivyo? Usizunguke, niambie nimefanya kitu gani?
Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo mimi na wewe ni maadui. Tena sio maadui tu, ni maadui ambao hatuwezi kukaa sehemu moja. Sasa utaanza kuona upande wangu wa pili
Come on, Lisa.
na maisha ambayo tulikuwa tukiyaishi mwanzoni, basi haya yatakuwa mara tatu yake. Namaanisha
Kuwa kivuli kinachotembea bila mwanga, tulipotezana bila kutambua, hasira zikazidi upendo, tuliumizana tukinani tunashinda, mwisho tukabaki wote tunaumia. Na huru, lakini moyo wangu si huru,
Yaani ghafla tu tumeshinda naye vizuri.
na kutafuta hata nikisema nimekusahau. Ndoa huru, lakini machozi hayana mwisho. Tunaishi pamoja, lakini kila
Hello Shem.
Safi, vipi Brian?
Kwani kuna kitu gani kimetokea? Maana nimeona Lisa amerudi akiwa tofauti sana.
Shemu bwana. Ah, hamna bwana, yani
Analia. Yaani kama kuna kitu kibaya ambacho kimetokea. Hebu niambie, amepatwa na nini?
mambo mengine bwana kuyaongelea yanatia hata nini dhambi. Lakini usinielewe vibaya shemu wangu. Unajua Lisa alikuja pa kwangu. Ehe, alikuwa na mwenzie, yani mpenzi wake Beli. Sasa wamekwazana kidogo tu hapa, naona vurugu, ndo akaamua kuondoka.
Unamaanisha nini?
Unajua Lisa, kila siku namwambia rafiki yangu, huwezi kushindana na mwanaume, lakini hata sijui yani akili yake iko wapi. Kila siku namkataza, lakini yeye mwenyewe ndo anaona labda hiyo ndo fahari sijui nini. Mimi tena nashindwa kumuelewa.
Kwa hiyo shemeji kukulia kote anamlilia mwanaume? Yaani anamlilia mwanaume wake. Yaani wamegombana na mwanaume wake, anakuja kumlilia kwenye nyumba yangu, si ndio?
Haya Shem, pole lakini.
Sawa shemeji. Haya. It's too much sasa. Yaani hapa tulipofikia sasa ni too much. Yaani hapa nilipofikia na Lisa sasa ni too much. Hawezi kurudi nyumbani kwangu, anamlilia mwanaume mwingine. Hasira za kugombana na mpenzi wake anazileta kwangu. It's over. Mimi na Lisa, it's over. Yesu amesema itakuwa mara tatu yake. Sasa mimi nitakuwa mara 10 yake.
Kivuli kinachotembea bila mwanga, tulipotezana bila kutambua, hasira zikazidi upendo, tuliumizana tukinani tunashinda, mwisho tukabaki wote tunaumia na uhuru, lakini moyo wangu si huru.
Nakwambia kwamba Brian hakupendi. Ni jana ulivyotoka hapa nilimpigia simu kumuuliza kwamba unaendeleaje. Alichonijibu aibu naona mimi. Yaani ameniambia kabisa, naomba mwambie huyo Lisa mimi na yeye ndoa hamna kabisa. Yaani asije akawaza wala kufikiria kwamba mimi niko naye. Niko naye kwa sababu ya mtoto tu na kwa sababu ndoa yetu ni ya Kikristo, lakini simpendi hata kumuona.
Kendi, hivi ni kweli Brian alisema hivyo?
Sasa Lisa, kwa nini uniamini? Mimi naweza kukuongopea wewe?
Kinachotufanya tuendelee kuwa pamoja ni kwa sababu tulifunga ndoa kanisani. Kama tungekuwa tumefunga ndoa katika madhehebu mengine au kama ni ya mkataba au ya Kiislamu, mimi naamini kila mtu angekuwa na maisha yake kwa sasa. Ni kwa vile tuliweka mkataba na Mwenyezi Mungu, na ndoa za Kikristo hazivunjiki, lakini mapenzi hayapo tena.
Jificha ndani ya majeraha. Siku moja ukweli utajulikana. Moyo haujawahi kusahau kupenda. Ndoa huru, lakini moyo wangu si huru. Nakupenda hata nikijifanya na kuchukia. Ndoa huru, mwisho wa safari ni upendo. Labda kesho tutarudiana, au tutabaki simulizi la maumivu.
Hivi unapata wapi ujasiri wa kuingia kwenye nyumba za watu bila hodi?
Wifi, mimi nimempata Brian.
Oh. Huyo Brian hapa yupo.
Wifi, hivi kuna haja gani ya mimi na wewe kugombana kila siku? Kwa nini nikija humu ndani kila siku unanichukia? Una shida gani? Nimekukosea nini?
Huna ulichonikosea.
Ila
Ila kosa lako ni moja. Usiniite wifi. Unanisikia wewe? Unanisikia vizuri? Ah, toka kwangu.
naomba nikamuone Brian.
Nimekwambia toka kwangu. Toka kwangu. Brian, Brian. Wewe Brian unamjua ukimwona.
Na kila usiku moyo wangu unalia, umebeba tabasamu mbele ya watu, lakini ndani umejaa majeraha. Mapenzi yetu yamekuwa kivuli kinachotembea bila mwanga. Tulipotezana bila kutambua,